Wanazia mpaka kuimba. Kisha mwalimu amesema wewe sauti iko juu. Mimi iko juu. Kanafsi kanaelea hapo, hajakadhibiti. Sasa kwa hiyo sauti yangu iko juu. Wengine wote ziko chini, kasoro mimi iko juu. Mwalimu anasema shusha. Okay. Sasa kama mimi ndio tatizo kwenye kwaya hii, na mbinguni sio lazima tuende kwa kuimba. Mbinguni tunaenda kwa utakatifu. Unaweza ukaimba alafu mbinguni ukakataliwa. Naomba nyie ambao mnajua kuimba muendelee. Unakuta yule amekaa pale na hema. We inuka kuimba, imbeni ambao ziko chini. Mimi yangu iko juu. Mnajiuliza kajambo kadogo, lakini nafsi kwa sababu inataka kuwa juu, inaona kama imeonewa, yani inaona imedharauliwa, imeambiwa sauti iko juu. Mwangalie jirani yako, muulize, hujawahi kuimba praise wewe? Hujawahi kuimba kwaya ya kanisa hapa kweli wewe? Hujawahi kweli? Siku hizi uko wapi? Mbona hatukuoni? Walikufukuza na kaneno kadogo, kukuhoji tu kwamba mbona umechelewa. Kanafsi kamepaniki. Hey, mnafikiri tunakula praise? Mnafikiri sisi tunaishi hapa kwa praise? Watu tuna mipango yetu bwana. Hata hivi nimekuja mshukuru. Tushukuru, unatuimbia sisi. Yaani tukushukuru wewe kuja kumwimbia Mungu wako. Yaani kwamba mshukuru nimekuja. Tushukuru sisi, unatusifu sisi. Unataja majina yetu. Mbona unataja jina la Jehova aliye juu, Mungu aliyekupa na hizo kazi? Lakini hataki kuguswa, hataki. Akichelewa mseme, oh, karibu mpendwa, karibu mpendwa. Tutalea ubovu huo mpaka lini? Ukiona praise hapa wanafanya vizuri, ujue kuna wakati wanakemeana, kuna wakati wanaonyana, kuna wakati wanaambiana maneno magumu, lakini wale ambao wako strong ndio ambao wana survive. Lakini wale ambao wanataka kulelewa kimayai mayai wanakimbia. Nasema praise gani hiyo? Praise haina upako. Praise yani tunasimangana. Tunasimangana ni kusemana vibaya tu. Praise inatakiwa watu wa kiroho tutumie lugha soft word, soft. Tutumie soft. Mwenye kichwa kigumu wewe, tutatumiaje soft? Kigumu kwa kigumu. Yaani kama kichwa kigumu kishushiwe maneno magumu. Amen. Ndio. Yaani unataka tuwe tunakuramba wewe kwa sababu gani? Tuwe tunaamba miguu yako. Mara wengine wanasema mwe pole pole. Mimi nikiacha hiyo kwaya itakufa. Utakufa wewe. Kwa sababu ilikuwepo kabla yako wewe. Wewe ndio utakufa. Haiwezi kufa yenyewe. Mungu atainua watu ambao hujawahi kuwasikia duniani. Kuna watu wako na sauti huko, wametulia nazo. Wanalia matunda tu. Lakini wana sauti tu huko tumetulia. Nilienda kanisa moja, nilimkuta binti anapiga keyboard. Binti anakunguta keyboard hiyo, awache kabisa. Sasa nikamuuliza, kitu gani kilikusukuma kujifunza keyboard? Akasema niliona kuna wakaka walikuwa wanapiga keyboard. Kila siku wanachelewa. Nini? Mara leo hamjanipa pesa ya boda boda, mara hamjanitumia sijui hela nini, mara usumbufu. Akasema siku moja nikasema, Bwana Yesu, mikono ninayo, akili ziko sawa. Nikatafuta mwalimu kutoka nje ya kanisa. Nikamwambia mchungaji, nataka kujifunza keyboard. Akasema jifunze mwanangu. Akamfunza, akasema nilishinda hapo wiki nzima na Mungu akamsaidia kumpa uwepesi. Saizi anakunguta, vijana wamebaki. Linga kama unafikiri Mungu hana watu. Ukitaka kujua Mungu ana watu, wewe fanya mzaha mbele yake. Atainua watu ambao yani hukutegemea. Yani sisi akina Mgogo tukiringa, kuna watu wanazitamani hizi maiki. Wanatafuta pa kutokea, lakini tunamwambia Mungu watafutie maiki zao, hizi bado tuko hai. Watafutie, tutazitendea haki. Tutaenda popote utakapotutuma, kwa sababu ukileta kiburi anainua wengine. Mgogo anafutika na sahaulika. Ndio maana mnaona tunasimama tunaenda kila kona, kwa sababu tunajua mzee anawahubiri wengi. Wengine amewaambia tufanya warm up, wanafanya tu, wanahubiri kwenye ibada za jioni, wanahubiri kwenye nyumba huko, ukienda kufariji mgonjwa wanafanya warm up.
Sasa sisi tukizembea, maiki wanachukua wanapewa, na sisi tutabaki kusema amen, sema baba. Unabaki tu kusimulia enzi zangu, enzi zangu, enzi zako. Sasa umekufa. Ulipoleta kiburi, Mungu anakushusha. Mungu hana utani. Amen. Anawaheshimu wale wanaoheshimu kazi yake, wale wanaojali kazi yake. Sasa wewe wakikugusa tu kidogo umepaniki, unazira, unakata tamaa. Kwa nini? Hujaidhibiti. Ndio maana Paulo wakati anawaandikia Timotheo na Titus, amewaambia sifa za mtu anayetaka kufanya kazi kanisani. Au ameidhibiti nini? Kwa sababu kuna wakati utakemewa. Kwani Tito anasemaje? Nani ile Timotheo? Timotheo wa kwanza 5 ukisoma 20 mpaka 22. Anasemaje? Wale wadumuo kutenda dhambi uwafanyeje? Mbele ya wote, ili wafanyeje? Ili wengine wafanyeje? Lakini kuna watu tunaogopa hata kumkemea. Unamwanzia wapi? Yaani ukimuonya kidogo kapaniki. Uko nini? Kapaniki. Ndio maana siku moja, siku ile niliwaambia wale ambao vichwa vinashika na virus hawajatafuna mafaili, nilisema wakati mwingine usijisikie fahari ukiona pastor na kubembeleza bembeleza, anakujali jali, anakupetipeti. Ukiumwa kidogo yuko hospitali, ukifiwa anashinda hapo, ukipata naye usiseme pastor ananipenda. Hapana. Niliwaambia katoto kenye kwashako ndiko kanakopewa kipaumbele kwenye familia. Mnakafahamu katoto kenye kwashako? Ni katoto ka aina gani? Kamekosa afya. Kwa lugha ya Kenya mnasemaje? Mnyonge mnyonge. Yaani kana katumbo, yani katumbo akajakaa sawa. Pa kuweka kwenye kiti hamna, tumashavu mandazi si mandazi, mama, yani kapo kapo tu. Yani tunywele akakwenda saruni lakini tunywele tumenani. Yani kako pale nyumbani tu kakikuona umeshika hiki, ukishika, yani unakuta huku kakila nyama huku nyama huku nyama mbele yake nyama, na hakataki kuona mwenzake pale ameshika nyama nai. Na sasa unashikia wapi? Kwa mama anakajali, anakaongezea mara kwa mara na nini, kwa kanajiona kama kanapendwa, kumbe sio kanapendwa. Afya yake inafanya mama na baba wakajali. Wakati mwingine kanaweza kumwambia hata baba yake, ondoka kwenye kiti changu. Lakini baba kwa kuwa anakajali ananyenyuka, anakapisha kwenye kwa shako, anasaka maana kasumbufu pale nyumbani. Kwa wazazi wanakajali jali, wanakapeti peti, sio kama kanapendwa. Afya. Nilikwambia ukiona Pastor Kokonyo anakujali jali, anakupeti peti, anakupigia simu Jumamosi, kesho ibada, usiseme pastor ananipenda, unakwasha ko. Yaani wewe, yani ndiye anakupeti peti, hauko sawa. Anatamani afya yako ya kiroho ikue. Yaani ufike wakati umwambie Pastor Kokonyo, baba yangu mlezi, mimi sina kwashako. Watafute wenye kwashako kanisani, wakumbushe ibada, wakumbushe maombi. Mimi niko ngangali. Ndio maana kuna wakati naumwa hata sikupi taarifa. Niko ngangali napiga maombi, lakini mwenye kwashako aumwe. Kanisa lote watajua naumwa, ili wamletee machungwa, wamletee chai, wamletee nini. Wasipoleta ili kanisa hawana upendo, hawajali mimi nini nini, nilifiwa, hawajaleta blanketi, hawajaleta sukari, yani ili kanisa hawana upendo. Kwani wakati unakuja hapa ulitupa condition? Wakati tunajiunga na kanisa tulisema wanaotaka kumpokea Yesu, sio wanaotaka kupokea blanketi hapa. Hatukusema wanaotaka sukari wakifiwa. Hatukusema wanaotaka kwaya zije zikeshe kwao wakifiwa. Tulisema wanaotaka kumpokea Yesu. Umempokea Yesu, nyamaza, usitusumbue. Sisi sio akina Yesu wako. Yesu wako yupo, uliyempokea yupo. Ukiugua yuko pamoja na wewe, ukifiwa yuko pamoja na wewe, ukipata shida yuko pamoja na wewe. Hata kama wachungaji hawatatokea, Yesu yuko upande wako, yuko pamoja na wewe. Acha kwashako.
Muulize jirani yako, ni mzima au na kakwashako? Anasemaje? Ana afya? Uko ngangali. Hatukifiwa tusipokukuona uko ngangali. Hatukiuma tusipokuja kukuona uko ngangali. Hatukipata tatizo lolote tusipoona wachungaji wote hawa uko ngangali. Kwa sababu mchungaji wako wa kwanza ni nani? Vinginevyo ungetuambia najiunga na kanisa lenu kwa masharti, kwa condition zifuatazo. Nikifiwa mlete hiki na hiki na hiki. Tumuulize mhazina, salio linaruhusu tupokee huyu kiumbe au aende kwenye makanisa ya kufa na kuzikana? Sisi tunawaandaa watu kwa ajili ya kwenda mbinguni. Hivi vingine vinavyotokea hapa ni accident tu. Niliwaambia mfano, kuna mabasi ukitoka Nairobi mpaka Mombasa wanagawa soda njiani. Hivi target ya abiria ni kwenda kunywa soda? Target yake ni kufika wapi? Sasa ikitokea siku hiyo makanga na dereva wakagawana zile budget ya soda, wakara wao ndo wakushushia huko mbele kwamba nishushe maana leo sijaziona soda, nishushe. Hivi ulikuwa abiria kweli? Alikuwa mkora tu. Kwa sababu kama ni abiria, wasipokupa unanunua za kwako. Kwani soda shilingi ngapi? Si 50. Sasa kama 50 we ushuke, una nauli ya 1000 unashuka kwa 50. Kweli ulikuwa msafiri kweli? We umenunuliwa kwa damu ya thamani. Wokovu wako uligharamiwa pale Kalvari. Kuna mtu alimwagika damu, alibeba mateso, akavumilia maumivu yote ili wewe upokee wokovu. Umeokoka leo, eti unamwacha Yesu ulifiwa hawakuja kukuona. Unamwacha Yesu uliugua hawakuja kukuona. Sijui kuna mtu alikukwaza. Unamwacha Yesu kwa vitu vidogo vidogo vya 50. Mwambie jirani yako, mimi niko ngangali. Mwambie mimi niko fit. Sina kwa shako. Mambo ya kunikumbusha kumbusha ibada mnanidhalilisha. Na kumbuka kwamba Sunday ibada. Sijui mnafanya nini Friday? Yes. Lakini wenyewe wale anasema leo mchungaji hajanitumia message. Kwa hiyo kwake sio muhimu mimi kuwepo. Yaani kuna watu wanataka kubembelezwa kanisani, anataka kupetiwa petiwa na nini na hivi tu kanisa tuko twingi, kwa hiyo kakondoo kanakaa mkao wa kuondoka. Msiponitunza na hama. Ama utahamia na kule kwa wakora wakakunyoshe, utarudi mwenyewe tu. Basi siku hizi kuna tukanisa twa wakora wanakunyosha mpaka unauza jengo, unauza nini, upeleka magari, vitu gani, wanakuambia unarudisha nyota. Ambazo mpaka leo tukikuuliza nyota yako inakaa wapi, we mwenyewe hujui. Hata yeye mwenyewe anasema amekuibia, umuulize wameniibia ilikuwa upande gani? Ilikuwa juu yangu, ilikuwa ndani, ilikuwa wapi? Na yeye haelewi. Lugha tu ya kukuibia. Na mtaibiwa mnaohangaika. Amen. Wakora ni wengi. Na sasa hivi tunaendelea kumuomba Mungu awafunue wakora wote, waweke hadharani. Amen. Kwa hiyo hawa mtu ambaye hajaidhibiti nafsi ni watu wa kupaniki, ni watu ambao ni ngumu hata kumuonya. Biblia inasema uwakemee, lakini unamkemeaje ambaye hajaidhibiti nafsi? Ndio maana kuna mtu anakosea, anaenda vibaya, mwisho anawatengenezea, mnakuwa kikundi cha masengenyo. Mnafahamu masengenyo? Masengenyo ni nini? Kumsema mtu kwa ubaya wakati hayupo, akiwepo unanyamaza. Yaani ukisema fulani, akitokea huyo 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 huyo. Juzi nimeifundisha wale ambao mnafuatia kwenye mitandao ya Pastor Daniel Mgogo, nimeeleza dhambi inayolitafuna kanisa kwa sasa. Dhambi nyingi tumeziacha, lakini dhambi ya masengenyo. Watu wengi wataikosa mbingu kwa dhambi hii, kwa sababu hata naye sengenya haji kama kusengenya, anakuchota kwa kuanza na neno tumuombee fulani.
Sasa ukishasikia tumuombee, na wewe unaingia kichwa kichwa. Amefanyaje? Yuko hivi na hivi. Yaani kwa kweli Mungu amrehemu. Yuko hivi na hivi. Lakini unamuuliza huyo mtu umewahi kumwendea personal ukamkemea? Paulo anaposema wakemee ni hadharani wakiwa wanakusikia. Lakini dhambi ya kusemana kanisani imekithiri. Alafu bahati mbaya hata wahubiri hatuihubiri sana. Hatukitaka kuihubiri unaichanganya na zingine. Kusengenya, sijui kunini, kunini, yani inatajwa tajwa tu. Lakini si pesho kabisa kwamba mahubiri yameandaliwa kuisema hii dhambi ya masengenyo. Ni wachungaji wachache sana. Lakini hii ndio dhambi inatafuna kanisa kwa sasa. Wengi uzinzi wameacha, ulevi wameacha, sijui kuabudu sanamu wameacha, kuvaa mahirizi na matunguli wameacha, lakini dhambi nayo wanyemelea ni masengenyo. Kwa sababu kipimo cha kwamba wewe ni mwana wa Mungu ni pale unapovaa ujasiri wa kumfesi mtu aliyekosea ukamwambia ukweli. Maana Biblia inasema nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Maana yake kweli ni Kristo mwenyewe akikaa ndani yako, huwezi ukamuonea mtu aibu. Kama amekosea unamface 1 2 3, umekosea. Hasa unaponipigia mimi kuniambia habari za fulani, tena zingine huna uhakika nazo kikamili, lakini unavyozieneza kwa nguvu, inasemekana ili jambo na mimi ninavyoliona ni kama lina ukweli. Unamweleza watu, unasambaza uongo, unakuja kupata taarifa kwamba ni za uongo, kuja kukufuta unapotea tu. Tumechafua na makanisani. Kuna watu humo kanisani wanaonekana ni malaya kwa sababu tu kuna mtu anamchafua yule binti na fulani na fulani. Ndio maana hata wakikutana wanasalimiana na tabasamu. Unafikiri pana nini? Kuna nini kinaendelea? Sasa mimi nisalimie watu huku nimekula ndimu. Sisi wote ni watoto wa Pastor Kokonyo. Ni watoto wake, ni wana familia. Tukionana lazima tuchangamkiane. Sasa kwa sababu wewe pepo la umalaya limekukaa, unafikiri kila mtu ni malaya. Unaweza kuchafua watu, unachafua watu. Mtu akinenepa kidogo, umeliona tumbo lile. Lile tumbo sio la chips. Anayo. Yule ni pregnant yule. Mwangalie hata macho anavyolembua. Ni ya wajawazito. Wakati wewe mwenyewe hujawahi kushika ujauzito, unajuaje macho ya wajawazito? Anamchafua mtu wa watu jamani. Chips. Anakula chips, tumbo limemshukuru. Limemwambia asante kwa kunipa. Maana kuna matumbo yana shukrani. Kuna matumbo hayana. Hatuwekewe bili ya supu kila siku kuku nini. Halina shukrani. Amen. Tunataniana kana na chunga mchungaji. Yeye katumbo kake wala kako flat. Mwenzake nina ulemavu wa kujitakia. Yaani tumbo limepinda bila utaratibu. Nimejitahidi taidi saa hizi nimepunguza kidogo, lakini wapi? Lakini walemavu wenzangu hapa tuko wengi. Rafiki yangu anacheka maana na yeye kuna kaulemavu ka kujitakia, kana katampa kama shati. Tutaanza kushona majoho sasa, si ndio rafiki yangu? Sasa tutafanyaje? Tumbo linakata vifungo. Ulemavu wa kujitakia tu, unapinda bila utaratibu. Lakini ni nini? Ni kwa sababu tumbo linatushukuru. Kwa hiyo kuna wadada siku hizi, zamani ilikuwa sio rahisi wa mama kumkuta na kitambi. Siku hizi wa mama wanakula vizuri, yani wana ushirikiano na meza. Kwa hiyo lazima katumbo kawashukuru. Kwa sasa sio kila aliye na katumbo kwamba ni mja mzito. Hapana, ni mja chipsi. Ni mja miguu ya kuku. Sio mja mzito. Sio pregnant. Ni preg chips. Hallelujah. Msiende kuyatafuta haya maneno kwenye dictionary. Ni according to Mgogo. Kuna preg chips, kuna preg. Kwa hiyo unamsingizia mtu kitu ambacho huna uhakika, unamchafua, unamsengenya. Umewahi kumfesi? Umewahi kumwambia?
Huna ujasiri wa kumwambia, uwe na ujasiri wa kutokusema. Unanisikia? Lakini siku zote wanasema mafailure ndio wa kwanza kueneza madhaifu ya wenzao. Unajua kwa nini anaeneza madhaifu ya wenzake? Anataka failures wawe wengi. Yaani na yeye akiwa failure, failures wengine na wenyewe wawepo hapo. Kwa hiyo point hii, alafu hata mniambie muda umeisha, mmenyamaza tu. Kwa hiyo point hii kwamba huyu mtu anakuwa ni mtu wa kupaniki, mtu wa makasiriko. Wakenya wanasema makasiriko, yani mtu wa kisilani, mtu wa nini, na akichukia anaweza akachukia mwaka, hasalimiani na ndugu zake, hasalimiani na nani, mahasira. Alafu jambo lenyewe ni dogo, amepaniki kabisa. Wengine wamezira hata kutumia ndugu zake pesa kwa safari nini, Safaricom, sijui Airtel Money, sijui nini money, kisa alimtumia akasahau kumshukuru. Si unajua wana kijiji tena, unamtumia hela anabaki anashangilia, anasahau kukurudishia, maana hata simu yake ilikuwa haina salio, alafu hela uliyotuma anaona ina fix kwenye kusolve tatizo lake. Kwa hiyo kutoa buku hapo 1000 tena jiunge akushukuru, atapunguza. Kwa anaenda naitoa huko nashangilia, anasema mjomba, mjomba amenikomboa, anti sijui nani amenene, hajakushukuru. Wewe unasubiri, maana kanafsi kako kanapenda sifa. Apige simu aseme uncle, imefika, imefika, Mungu akubariki. Unakuta haja nani? Hashukuru. Kuanzia leo simtumii tena. Ke. Makasiriko tu. Unashindwaje wewe kupiga salio unaro? Piga mwambie imefika, atakwambia ndio. Okay, sawa, nashukuru. Maana kijijini watu hawana hela. Unajua kijijini mtu anaweza kukaa wiki nzima hela haina salio. Haina airtime. Akitaka kupigia, please call me. Hasa unamtumia hela unategemea kupigia wakati alikuandikia please call me. Anabaki anashangilia. Sasa kwa sababu tu hajakushukuru umezira. Kuna watu wengine wale umezira. Yaani kuna watu wengine wengi umewadelete. Ni ndugu zako, lakini mlianzia kajambo kadogo, ila kwa kuwa nafsi hujaidhibiti mpaka leo usemi nao, nini nao, unasema kwenye harusi yangu hawakuja, tutaonana. Kwenye nini hawae, tutaonana. Ni mtu wa visasi, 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 visasi. Alafu nasema natamani kwenda mbinguni, kachonge ya kwako. Tafuta mkandarasi wa Kichina aliyejenga hiyo njia ya juu, akujengee na wewe kambingu kako kakae mahali fulani. Lakini ile mbingu ya Yesu Kristo inaenda na watu waliofaulu kudhibiti nafsi zao. Wamezikamata, wameziambia nafsi yangu siwezi kufanya hili, Yesu ameniokoa. Kama kuna mtu ana mapungufu niko tayari kuyabeba, haya nipunguzi chochote, haya niharibii chochote, niko tayari kusimama na maisha matakatifu.
Unafikiri kwenda mbinguni ni kama kwenda Mombasa eh? Unafikiri Yesu ndo angesema kila mtu anayetaka kunifuata jikane, ajitwike nini? Msalaba. Msalaba sio mbao, ni mateso. Msalaba ni pamoja na kuvumilia. Watu wanakukosea sana, wanategemea utapaniki, alafu unakuta wewe unatafuta njia rahisi